Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni mmoja kati ya waganga wa jadi maarufu kabisa hapa Tanzania ambaye anakwenda kwa jina la Manyaunyau. Bwana, clip ya Manyaunyau imeanza kutrend huko mitandaoni, yani imeanza ku resurface upya kabisa, na hii ni kutokana na tukio ambalo limetokea siku kama mbili hivi au tatu, siku kama mbili zilizopita katika futari ambayo iliandaliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pale Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo aliwaalika watu wengi sana ikiwemo Diamond Platnumz, Harmonize mwenyewe, bila kumsahau watu wengine kibao kama vile akina Mwijaku, Jux, Baba Levo, wengi wakina Aristote na watu wengine kibao mashuhuri. Wengine walitokea, wengine hawakutokea kutokana na udhuru waliokuwa nao, lakini still tukirudi kwenye pointi kubwa ambayo ilitrend siku hiyo ilikuwa ni suala la Harmonize na Diamond kushikana mikono, na hii ni issue ambayo ipo kama tunaweza kusema kwamba katika historia ya Bongo Flava haitokuja kusahaulika. Rivalry ambayo ipo kati ya Diamond na Harmonize kwa muda mrefu ni kwamba tokea Harmonize alivyotangaza kwamba anataka kujitoa katika lebo ya WCB ikaibua mtafaruku mkubwa kati yake yeye na Diamond. Diamond alifanya figisu za hapa na pale, kwa mujibu wa Harmonize alivyokujaga kufunguka siku ile airport, akadai kwamba moja kati ya vitu ambavyo hatovisahau ambavyo vilitokea kati yake yeye na Diamond ni kitendo cha Diamond kumwambia Harmonize kwamba wewe unataka kujitoa WCB ili ushindane na mimi, sasa kama unataka tushindane, sasa kama uko tayari nipe mkono tushindane. Hicho ndo kitu ambacho kilitrend sana siku hiyo, ambapo issue ya Diamond kumwambia Harmonize anataka ampe mkono ili washindane ni kitu ambacho wadau wengi sana walikidiscuss na kujiuliza kwamba bwana, kuna possibility kubwa sana kwamba ilikuwa ni mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi, ambapo kulikuwa kuna klipu pia ambayo Manyaunyau naye pia alizungumza kuhusiana na swala hilo akidai kwamba kitendo cha Diamond kutaka kumshika mkono wa Harmonize ili washindane kilikuwa kweli ni cha kishirikina, na iwapo kama Harmonize angefanya hivyo basi angemkuta mazito sana. Sasa akajazia pia kusema kwamba hata sasa hivi anytime, any day, any place ikitokea kwamba Harmonize akakubali kushikana mkono na Diamond, basi kitakachomkuta ni habari nyingine kabisa. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Manyaunyau. Sasa baada ya lile tukio ambalo lilitokea siku ile ya iftari pale, tuliona kwamba Harmonize na Diamond wakiwa wameshikana mkono, ambapo wadau bwana huko mitandaoni bwana wakaja kulizungumzia hilo swala wakiwa wanadai kwamba sasa hii issue kweli imetokea, kwamba it's official kwamba Harmonize kweli amemshika mkono Diamond na je, nini kitakuja ku happen baadaye? Sasa hii clip imesambaa sana ambayo inasikika Manyaunyau akiwa anazungumzia hilo swala, anasema kwamba bwana, hili sio jambo zuri kabisa kwa Harmonize kukubali kushikana mkono na Diamond. Lakini kitu hiki ni kwamba inasemekana kwamba aliye initiate hii issue ni Harmonize. Harmonize ndiye aliyemfuata Diamond kwenye meza ambayo alikuwa amekaa na kwenda kumsalimia, kumsabahi na kumshika mkono, na ndo hapo hizi video zikarekodiwa na Mwijaku na zikasambaa mitandaoni na mapicha kibao wakawa wamepigana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hii clip bwana imeibua mjadala mzito tena upya.
Akajitusu bwana, katoa mkono. Utasikia mengi hapa.
Huyo ni Manyaunyau anasema kwamba iwapo kama Harmonize akijituswa akashika mkono wa Diamond mtasikia mambo mengi. Umeona bwana?
Ametoa mkono. Harmonize ametoa mkono, amempa bwana mkubwa. Mtasikia mengi hapa.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii issue bwana imeibua mjadala upya kabisa huko mitandaoni kutokana na kitu ambacho amekizungumza Manyaunyau kwamba iwapo kwamba Harmonize akajituswa au akajichanganya akamshika mkono Diamond mtasikia mengi. Sasa hapa wadau bwana wamekuja kuposti hii habari kwenye page tofauti tofauti. Kuna baadhi ya page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba mganga wa mjini amekuja kuzungumza hayo, una kipi cha kusema? Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, kuna page nyingine hapa wamekuja wamesema kwamba Harmonize kakosea masharti kumpa mkono Diamond, asinilaumu. Umeona bwana, afa kaelezea hapa bwana, kumekucha, kama bado umelala ujue kabisa kumekucha. Mganga maarufu Instagram anayefahamika kwa jina la Manyaunyau ametoboa siri za Harmonize kwamba ni kosa kubwa alilolifanya kumpa mkono Diamond.
Umeona bwana. Page nyingine hii hapa wamekuja kuripoti the same thing, wamesema kwamba bwana, msikilizeni hapa Dr. MANYAUMNYAU anayedai kwamba safari hii Harmonize atapotea kabisa, kisa tu kwamba amempa mkono Diamond. Alafu hebu weka maoni yako hapo chini. Ngoja sasa tucheki comment za wadau wana kipi cha kusema kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza MANYAUMNYAU kuhusiana na hii issue ya yeye Harmonize kumshika mkono Diamond. Au vipi bwana? Comment ni nyingi, wadau ni wengi sana, wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na swala hili. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Zulea 09 amesema kwamba bwana, huyu naye ni tapeli tu siku hizi, hakuna chochote wala hanywi hata zile damu za paka kama zamani. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Alikiba yuko na akili sana, alikataa kufanya hivi akijua kabisa kwamba kumaliza kwa bifu lake yeye na Diamond kutafanya yeye ashuke. Of course, yeah. Kuna watu wanasema hivyo pia kwamba Alikiba hawezi akaja akafanya kitu ambacho amekifanya Harmonize, kwa sababu ushindani ndo kitu ambacho kinapush hii game ya muziki wa Bongo Flava, na ushindani wa Diamond na Alikiba ulififia kutokana na ushindani ambao uliokuwepo kati ya Diamond na Harmonize. Sasa iwapo kama Harmonize na Diamond wakishirikiana au wakapatana kama hivi, na maana kwamba ushindani kati yao utakuwa umepoa, hivyo basi ushindani utarudi tena kama zamani, watu watajigawa kwa Kiba na Diamond. Kwa hiyo which means kwamba Kiba atakuwa anapata free publicity kutokana na ushindani wake yeye na Diamond. Wakati huo ushindani na Konde utakuwa umeisha, na moja kwa moja itapelekea Konde kushuka. Umeona bwana, so wadau wamedai wanazungumza hivyo, lakini pia vile vile kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli ukisikia ramli chonganishi ndio hii sasa. Kwa mtu bwana, eti Harmonize hata jina lenyewe hajui. Aha, kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, acheni ushirikina na ugombanishi. Kwa mtu mwingine bwana, mbona huyu mchawi sana, kwani Diamond alijua kwamba Harmonize atakuja kumpa mkono? Ebu aende huko na tunguli zake zimebuma kabisa hapo kilingeni, hapo kilingeni kwake. Hamo ndio kaja na shobo zake hadi kwa Diamond akashtuka. Hatutaki uchochezi, usitafute wateja kwa jina la Mondi kwenda. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Anointed Forever amesema kwamba bwana, kiukweli acheni uchonganishi jamani, hasa nyinyi waandishi, kwani mmekosa kazi nyingine zaidi ya kupandikiza chuki. Kwa mtu mwingine bwana, unatafuta kiki kwa pikipiki au sio? Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana, dahe bwana, siku hizi kiki kila sehemu, hadi kwa waganga nao pia wanajitahidi kweli kweli kutafuta kiki. Kwa mtu amesema bwana, jina lenyewe hawezi kulitaja. Hawa viandunje wanajionaga miguu, wanajionaga miungu shenzi kabisa, na macho yake kama plate number za 3D. Okay, kwa mtu mwingine amekuja amesema, kwa huyu anaitwa Fadhili Mdadi anasema kwamba bwana, acheni uchochezi, siku wanakutana hakuna aliyejua hata mwezi huu kweli hamuuogopi. Kwa mtu anasema bwana, huyu njaa inamsumbua, yani njaa ni mbaya na yeye anajifanya mganga. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu mganga ni wa mchongo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wanasema kwamba bwana, huyu ni mwizi mkubwa, asitafute kiki. Ana uganga gani mwizi kama wezi wengine? Wacha watu wapatane wafanye maendeleo. Umeona bwana, so kuna watu wengi sana kiukweli wamekuja kucrash kitu ambacho amekizungumza MANYAUMNYAU kufuatia kwa tukio ambalo limetokea pale Ikulu baada ya Diamond kushikana mkono na Harmonize. Okay, kwa ndugu anasema bwana, kuna mkono wa nipe mkono tushindane na kuna mkono wa nipe mkono kwa amani. Sema ni fresh tu. Kuna mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, mganga gani ana account Instagram jamani na magrupu WhatsApp, huyo ni chawa tu. Kwa mtu mwingine bwana, da, bwana huyu jamaa kweli sijui hata mmemtoa wapi, ni muongo, hakuna mtu wa kumsikiliza wala kumfuatisha anachokisema. Kwa mtu mwingine anaitwa Juma Fungo 22 anasema kwamba bwana, huyu si mganga, ni tapeli tu, watu wameisha kujua, tafuta kazi ya kufanya. Kwa mtu mwingine bwana, watu wa hivi wanakela jamani, hivi hawa wanatokaga wapi? Acha uongo bwana. Kwa mtu mwingine bwana, bwana huyu mchonganishi hapaswi kuachwa hivi hivi, sheria haimtaki awe hivi. Kwa mtu mwingine bwana, sasa huyo ni mganga au ni mwizi? Yaani huyo ni tapeli tu. Kuna wajinga hadi leo bado wanaibiwa na huyo mpumbavu Temeke huu. Anasema kwamba bwana Temeke huu ujinga wake sasa hivi haufanyi tena, huku muulizeni kama hajanusurika kupigwa na wauni. Mkiambiwa kwamba Diamond ni lidude likubwa sana, muwe mnaelewa, pusi nyinyi.
Hadi mganga mwizi na yeye pia anatafuta kiki kupitia jina la Diamond. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Naona manyaunyau bwana, watu huku wamemwashia moto, hawajaelewa hata kitu kimoja alichokizungumza. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hii issue? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.